Kick can win you cash. SMS join to 29456 and the chance to win. SMS join to 29456 and the chance to win.
Na mtazamaji, hujambo na karibu kwa taarifa za Dira ya Wiki hii ikiwa ni awamu ya pili, mtazamaji, ambapo muda usiokuwa mrefu tutakuletea sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Leo nikudokezee tu kidogo ni kwamba mgeni wetu studioni alipigwa risasi na maafisa wa polisi na hata kupoteza mkono wake. Lakini kutonesha hata kidonda hata zaidi ni kwamba alifungwa na kuwekwa rumande kwa tuhuma za kuhusika katika wizi wa mabavu, hali ambayo ilithibitishwa baadaye kuwa haikuwa ya kweli. Na hali hiyo alipokuwa rumande, mtazamaji, anasema alishawishika kutaka kuwa wakili ili aweze kutetea haki zake na kutetea haki za wengine wanyonge katika jamii. Na ndiposa tunakushirikisha leo tukikuuliza, je, umewahi kudhulumiwa na polisi na uliathirika vipi? Je, umewahi kudhulumiwa na polisi na uliathirika vipi? Tutumie kauli zako na maoni yako na hisia zako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNnews ukitumia hashtag Dira ya Wiki. Tutakuwa tukiangazia hayo na mengine mengi katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki, mtazamaji, katika awamu ya pili ya taarifa hizi. Karibu, jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Meresha Oiti. Tuanze na taarifa ambapo masomo katika shule ya msingi ya Consolata iliyoko Mbeere Kusini yalitatizika kwa siku nzima baada ya zaidi ya wanafunzi 400 pamoja na wazazi kufanya maandamano ya kutaka kuachiliwa huru kwa mwalimu mkuu ambaye ametiwa mbaroni kwa madai ya kukiuka amri ya mahakama.
Hiki ni kilio cha wanafunzi wa shule ya msingi ya Consolata iliyoko Karaba, Mbeere Kusini. Dua lao ni kutaka kuachiliwa huru kwa mwalimu wao mkuu aliyejiunga na shule hii miezi 4 iliyopita, na wanadai kwamba alikamatwa kwa makosa yasiyo yake ya kutolipa deni la mwanakandarasi aliyejenga madarasa mawili mwaka 2010.
Ikawa ati hiyo kesi ilitatuliwa 2014 na kukawa ati shule imeambiwa ilipe shilingi 400,000. Na sasa yeye hajui hiyo kesi, na ghafla akapewa warrant. Ikasemekana lazima ashikwe. Sasa alitafutanwa na yeye hadi wakati aliposhikwa siku ya jana.
What imefanyika leo ingekuwa controlled, kwamba leo watoto wangekaa nje ya shule bila kusoma na wazazi kuacha makazi zao kuja hapa ku demonstrate. Hii ni mambo Ministry of Education na wale wanasimamia masomo wanafaa kuwa wanajua, sababu shule sio ya mwalimu, shule ni ya serikali na imeshikiliwa na serikali.
Walimu na wazazi wameapa kutoendelea kwa masomo hadi mwalimu huyo ambaye alihukumiwa kifungo cha siku 30 pasi na faini atakapoachiliwa huru.
Hii mambo ya contractor kusukuma, sababu yeye alikuwa amepewa kazi na hakumaliza na tena ako na letter of completion, ni kumaanisha kuna some corruption ama ufisadi imefanyika kwa hii jambo kutoka mwanzo, na tunauliza Ministry of Education to investigate hata huyu contractor na wale wanahusika wote kwa hii maneno.
Cecily Wakesho, KTN News.
Kamati inayosimamia mdahalo wa urais mwaka huu imetoa maelekezo ya jinsi midahalo mitatu itafanyika mwaka huu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mojawapo ya taratibu zilizotajwa ni kuwa ni wagombea walio na umaarufu usiokuwa chini ya 5% pekee wataruhusiwa kushiriki. Mhariri wa kitengo cha Kiswahili Franco Tieno anaarifu zaidi.
Mdahalo wa kwanza baina ya wagombea urais nchini Kenya ulifanywa mwaka 2013. Wagombea wakati huo wakiwa Mohamed Abduba Dida, Paul Muite, Wycliffe Musalia Mudavadi, Profesa James Ole Kiyiapi, Martha Karua, Raila Amolo Odinga na Uhuru Muigai Kenyatta. Umewadia uchaguzi mwingine tena nchini Kenya ambapo mipango imekamilika ya midahalo ya urais itakayoandaliwa katika chuo kikuu cha Catholic University of Eastern Africa huko Karen jijini Nairobi. Miongoni mwa vigezo vitakavyoongoza midahalo hiyo ni uzingativu wa sifa za uongozi na utawala, usawa na uadilifu kwa kila mhusika, jinsi wanavyofahamu haki za kibinadamu katika uongozi, michango yao katika ukuzaji wa demokrasia, kuwaleta pamoja Wakenya kama taifa moja na ufahamu wa kuongoza kwa misingi ya sheria za Jamhuri ya Kenya. Dakika 90 ndizo zimetengwa kwa mdahalo utakaoendeshwa mfululizo chini ya msimamizi wa midahalo hiyo atakayekuwa mtu mwenye tajriba ya kuandaa mahojiano ya ufasaha na ukakamavu moja kwa moja kupitia runinga. Siku ya Jumatatu Julai tarehe 10 mwaka huu ndiyo siku ya mdahalo wa kwanza baina ya wagombea urais. Wiki moja baadaye Julai 17 ni mdahalo wa wagombea unaibu urais na kisha Jumatatu Julai 24 wagombea urais watarejea tena ulingoni kwenye ukumbi utakaojumuisha wananchi watakaoruhusiwa fursa ya kuuliza maswali kwa mpangilio maalum usioegemea upande wowote. Wagombea wanaojiandaa kwa midahalo hiyo ya urais ni Mohamed Abduba Dida wa Alliance for Real Change, wakili Daktari Ekuru Aukot wa Third Way Alliance, mgombea wa tiketi huru Joseph Nyaga, Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee ambaye anakitetea kiti hicho, na Raila Amolo Odinga wa chama cha ODM ndani ya muungano wa National Super Alliance NASA. Ofisi kuu inayosimamia midahalo hiyo inayoandaliwa na Debates Media Limited itawasiliana na vikosi vya kampeni za wagombea hao siku 14 kabla ya mdahalo wa kwanza, nia ikiwa ni kuwapa ratiba mahususi kwa ajili ya maandalizi yao. Mwaliko kwa wagombea ni kwa njia ya maandishi. Lugha za Kiswahili na Kiingereza ndizo zitaruhusiwa kutumika kwenye shughuli hiyo. Frank Otieno, KTN News, Nairobi.
Muungano wa NASA umeandaa mkutano wake katika kaunti ya Taita Taveta na kusema Jubilee imeshindwa kutekeleza ahadi ilizotoa kabla ichaguliwe mwaka 2013. Vinara wa NASA wakiongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamesema gharama ya maisha kwa wananchi inazidi kuongezeka kila kukicha. Ziara ya leo inafuata ile ya jana ambapo NASA ilikuwa na mikutano katika kaunti za Kilifi na Lamu.
Na sababu ya tatu ya kwamba wanajubilii ni maadui ya ugatuzi. Hawataki ugatuzi ifanye kazi sawa. Wanaleta 15 kwa mia. Sisi kama NASA tunaleta 45 kwa mia. Nasema sababu ya nne, vijana wamekosa kazi. Siona wamekosa kazi? Wanajubilii ni waongo, si wanaongo? Si ni waongo? Waliahidi vijana ati wakipata kazi itapatikana. Ati pale ambaye imeandikwa ati hakuna kazi, watabadilisha hiyo sign na kuandika kuna kazi.
Rais Uhuru Kenyatta amewataka maafisa wapya waliohitimu hii leo katika chuo cha mafunzo cha makurutu wa jeshi RTS Moi Barracks kudumisha nidhamu kikosini na kuwasaidia wenzao katika kuimarisha vitengo vya usalama. Akizungumza katika kaunti ya Uasin Gishu, Rais amesema jeshi litaendelea kushika doria katika bonde la Kerio ili kukabiliana na wahalifu. Kadhalika amewaonya viongozi wanaoeneza matamshi ya chuki kwamba watakabiliwa kisheria.
Na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Jenerali Samson Mwathethe.
Indeed, as your president and your commander-in-chief, it falls to me to protect and defend that unity. We have recently seen an escalation of violence in parts of the North Rift, where communities have been divided, property has been destroyed and stolen, and Kenyans have lost lives. But we shall restore order. The Kenya Defence Forces are helping the police restore law and order there. And I also want to be perfectly clear, these perpetrators of violence and lawlessness will be dealt with.
Na mtazamaji, mikakati ya kuimarisha usalama inapoendelea humu nchini, kuna baadhi ambao bado wanadai kwamba polisi wanawadhulumu katika jamii, na ndiposa tunataka kuangazia kisa cha mgeni wetu wa hii leo ambaye alipigwa risasi akapoteza mkono wake na kufungwa na kudaiwa kwamba alihusika katika wizi wa mabavu, lakini baadaye ikathibitishwa kwamba ilikuwa ni uongo. Akabadilika baadaye na kusema kwamba yeye anataka kuwa wakili ili kuweza kutetea wale wanaodhulumiwa katika jamii. Atakuwa akitueleza mengi zaidi, na pia tutakuwa tukiangazia kauli